Kutamani. Haleluya. Wewe Bwana uje upesi, Mungu uje tuokoa, ondoa yote makesi na uje kutukomboa, utoe kwa watesi na dhiki kuziondoa, na uje haraka Bwana, wanao twakusubiri. Shetani katamalaki, ni patakatifu pako, watu wako hawataki waabudu jina lako, hawapendi wenye haki wakae hemani mwako, na uje haraka Bwana, wanao twakusubiri. Turejeshe, rejesha, rejesha Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, uje haraka Bwana, Bwana, rejesha, rejesha vile tulivyokuwa mwanzo, uturudishe kwenye ile furaha, hakikuwepo kitu chenye kutudhuru. Hata leo unaweza, waweza kuwarejesha. Upendi mwenye dhambi angamie. Uje, rejesha, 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 turudishe Bwana, ondoa Bwana, upendi mwenye dhambi angamie, upendi kabisa. Rejesha ndugu zetu, wanateseka sana, wanateseka huko waliko. Uje, uje. Na sifa zote upewe wewe mkamilifu, na magoti upigiwe, wewe ndiwe mtakatifu, umestahili wewe kupokea utukufu, na uje haraka Bwana, wanao twakusubiri sana.
Furaha yetu, uturudishe nyumbani, ondoa kuteswa kwetu, utukarishe hemani. Karete na ndugu zetu waloondoshwa kanisani, na uje haraka Bwana, wanao twakusubiri. Rejesha furaha yetu, uturudishe nyumbani, ondoa kuteswa kwetu, utukarishe hemani. Karete na ndugu zetu waloondoshwa kanisani, na uje haraka Bwana, wanao twakusubiri.
Rejesha, turudishe Baba, ondoa.
Dasifa,
Wewe wakikwambia chagua Yesu na mume au mchumba, unachagua nani?
Yesu anatosha sana. Hii.
Ah, da sifa, da sifa.
Mama, sijui nikwambieje, ila Yesu anatosha sana.
Mbona kuna watu wanafunga na kuomba kwa sababu wanatamani wachumba?
Hata mimi nilikuwa hivi, sio watu, hata mimi nilikuwa hivi. Nikasema yani mimi jetokee siku niolewe, yani hivi itakuwaje siku? Yani nalala nawaza masaa mengi, muda wa kutosha nawaza. Ila sasa hivi baada ya Mungu kuondoa ile tamaa iliyopelekea kujizini, mawazo mabaya, hisia chafu.
Kwani kuolewa ni tamaa?
Sio tamaa, ila mimi ndivyo ndio kilichokuwa kinanisukuma.
Sasa.
Na nikasema kwamba basi natamani kupitia mimi nitafute kuonyesha sura ya binti aliyeokoka anatakiwa kuwaje. Yaani mtu akitaka kujua binti mlokole anatakiwa kuwaje kuwaje, akiniona mimi basi ajue. Au yaani niwe mfano mtu akiona.
Yaani watu wanaomba na kufunga kwa kutaka mchumba, wewe unasema unamtaka Yesu.
Yesu ananitosha mama, Yesu ananitosha sana.
Ah, kwa ndo wale ambao hawataki ishara wana
Sasa nimejua kumbe ilionekane ni mtu lazima uwakalie watu na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu,
bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwe. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani tu,
Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji.
mnatuona nyani tu, mnatuona nyani tu,
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi.
mnatuona nyani tu, mnatuona nyani tu,
imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini?
mnatuona nyani tu,
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
mnatuona nyani tu,
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
mnatuona nyani tu,
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
mnatuona nyani tu,
Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani tu,
Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
mnatuona nyani tu,
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu maisha ni magumu, kodi ziko juu.
mnatuona nyani tu,
Ni kwa nini?
mnatuona nyani tu,
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
mnatuona nyani tu,
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.